Ulinzi na usalama sio swala la mtendaji peke yake. Kila mwananchi, kila kiongozi, awe wa chama, wa serikali, awe wa dini, awe wa balozi, awe wa nyumba kumi au na kadhalika, ana wajibu wa kuhakikisha ulinzi na usalama unaimarika kwenye eneo lake. Hii inaambatana na utoaji wa taarifa sahihi kwa wale wanaovunja amani, wenye viashirifu vya kuvunja nini? Amani. Sisi sote tunawajibika. Sasa hapa yako mambo mengi, kwa sababu ulinzi na usalama ni swala mtambuka. Tunaposema swala mtambuka linahusisha vitu vingi sana. Kwa mfano, hata mahusiano tu yatakuwa yawe yahakikishe kuna utulivu na upendo, si ndio? Usipokuwa na upendo, ulinzi na usalama unatoweka. Chukulia tu mama ambaye anaruhusu wanaume wengi waje nyumbani kwake. Wanaume wanagongana gongana. Si mwisho mwishoni wanaume wanaona wanaamua wauane wenyewe, afu anabaki mama. Hapo ulinzi na usalama haupo. Kwa hiyo ili ulinzi na usalama uwepo, manake mama lazima achague kuwa na mume mmoja. Mnanielewa jamani? Mume huyu mmoja, ili wanaume wasigongane gongane. Na wewe ukishagundua kuna wengine hapa wanaamua kujiua, manake ameamua kujichukulia sheria mkononi kwa sababu eti amekataliwa na Ashura. Sasa wewe Ashura akikukataa, mbona Asha yupo? Akikataa Asha, Lecho yupo. Yaani mimi wanaume sisi wajinga sisi. Yaani amekukataa eti mtu msichana X, eti nani Rose amekukataa, kama yule Rose pale anakukataa, wewe unajiua, wakati naume ni mama ambaye hana gharama na yuko tayari kuhudumiwa, yeye hata hela hataki. Wewe unaamua kujinyonga. Kuna walimu hapa hawajaolewa, wako hapa wazuri kweli kweli. Na kuna mahala pengine niliwaambia nyinyi mnalalamika walimu wanahama, nyinyi hamtumii fursa vizuri, wanaohama ni wanawake. Yaani akifika tu tengeneza fursa, oa. Sasa ukishaoa anamfuata mume wake wapi? Si uko hapa hapa? Unakuwa umesaidia kijiji kuwa na watumishi wa kutosha.